Na nitumie wakati huu kukukaribisha wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Kesha la Asubuhi, ambapo leo ni Mei 20 ya mwaka 2024. Tunakuja na tafakuri inayosema mmebatizwa katika mauti na ufufuo wake. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya asubuhi nyingine tena. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aje kwetu na kutufundisha yale ambayo sisi tunapaswa kujifunza. Tunakukabidhi maisha yetu na siku hii ya leo tunapoenda katika majukumu yetu, utuongoze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Wale ambao wamechukua sehemu katika kanuni kuu ya ubatizo wamejitoa wenyewe ili kuyatafuta yale yaliyoko juu, ambako Kristo ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu, wakijitolea wenyewe kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya wokovu wa wenye dhambi. Mungu anawauliza wale waliolibebea jina lake, mnayatumiaje mamlaka ambayo yamerejeshwa kwa kifo cha mwanangu? Je, mnafanya kila mwezalo katika uwezo wenu ili kuinuka hata katika vilele vikuu katika uelewa wa kiroho? Je, mnarekebisha mapenzi na matendo yenu kwa kupatana na madai muhimu sana ya umilele? Ubatizo ni kuukana kabisa ulimwengu. Nafsi inakiri kabisa imekufa kwa maisha ya dhambi. Maji yanamfunika mtarajiwa, na mbele ya ulimwengu wote na mbinguni, ahadi ya makubaliano ya pande zote inatolewa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwanadamu analazwa katika kaburi lake la maji, anazikwa pamoja na Yesu katika ubatizo na anatolewa kutoka majini ili aishi maisha ya utiifu kwa Mungu. Mamlaka kuu tatu za mbinguni zinashuhudia, hawaonekani lakini wapo. Tumekufa kwa ulimwengu, tumezikwa katika mfano wa kifo cha Yesu na kufufuliwa katika mfano wa kufufuliwa kwake, na tunalazimika kuishi maisha mapya. Haya yote yanapaswa kuunganishwa na maisha ya Yesu Kristo. Katika sura ya kwanza ya Petro wa pili kunawasilishwa kazi endelevu katika maisha ya Mkristo. Sura yote ni somo la muhimu sana ikiwa mtu katika kupokea neema za Mkristo hufanyia kazi mpango wa kumjulisha Mungu. Ameahidi mwenyewe kufanyia kazi kwa niaba yake mpango wa kuzidisha. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 2. Kazi imewekwa mbele ya kila nafsi ambayo imekiri imani yake katika Yesu Kristo kwa ubatizo. Ikiwa tu wa kweli kwa kiapo chetu, kuna mlango uliowekwa wazi wa mawasiliano na mbinguni, mlango ambao hakuna mkono wa mwanadamu wala wakala wa shetani anaweza kuufunga. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi hii ya leo. Ni asubuhi nzuri kabisa tukijiandaa kwenda kutimiza majukumu yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu aendelee kuwa na sisi wakati wote. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Asante kwa kutuchagua, nikutakia usikivu mzuri na Mungu akubariki.